Fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwanza hongera sana kwa performance kubwa sana. Experience iko vipi mzee wangu?
Yeah, asante sana. Yeah, nimejifeel tofauti kufanya tamasha hili na nadhani ndo mara ya kwanza kufanya tamasha kubwa kama hili. Yeah, kwa hiyo nimejisikia vizuri sana.
Okay. Kupanda kwenye stage ama kupandishwa na msanii mkubwa kama Zuchu kwako umepokeaje? Lakini pia labda kulikuwa na disappointment yote ambayo umeipata, labda kupanic na nini, kutokana na kwamba Zuchu ni msanii mkubwa, lakini pia wale watu ambao ulikuwa unaenda kuperform mbele yao.
Yeah, sikupanic ila kuna uoga lazima niwe nao. Ila ulikuja ukakata ule uoga na nikafanikiwa kuperform vizuri tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Moja kati ya performance bora leo hii ya kwako wewe imekuwa bora sana. Hii imepelekea zile voices za Zuchu ambazo alikuwa anakuambia kwamba nataka uue ili utakaposhuka awe anazungumzia tu Dogo Paten.
Yeah, nimefuata maagizo yake na nimeyakamilisha. Yeah.
Okay, kwa hiyo Zuchu amepelekea kufanya hii show yako ya leo bora zaidi.
Naweza kusema hivyo.
Okay.
Kwa ambao wafahamu Paten ana umri gani, yuko darasa la ngapi au yuko form ngapi, lakini kabla ya hapa imekuwaje kwa kifupi tu mpaka Zuchu ikaweza kumfikia sauti yako na verse ile ya Ibilisi?
Mimi nadhani Mungu tu ka bless ndo mpaka vitu vyote vikapangika. Bila Mungu pasingekuwa na chochote kile.
Uko form ngapi?
Mimi ndo namaliza form 4 mwaka huu.
Unamaliza form 4 mwaka huu?
Yeah.
Kwa approximately una miaka 19.
Yeah.
Nyumbani vipi, wana support harakati zako za muziki?
Wana support. Yaani mpaka mzazi anakuruhusu uimbe ujue ni support kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa umepata feeling gani baada ya Zuchu kukuandalia mavazi na kama hili gari pia watu wanajiuliza gari imetolewa wapi? Sijui sasa ni Zuchu pia ameweza kusponsor hili, unajisikiaje?
Yaani kile unachokiona mimi hapa ni sister ndo kasimamia vyote. Kuanzia mavazi, usafiri, chakula, kuanzia asubuhi mpaka muda huu ni yeye ndo kasimamia vyote. Kwa hiyo mimi sina cha kumlipa, Allah ndo atamlipa.
Okay. Pengine umekuwa ni mtu ambaye una bahati sana kutokana na hiki ambacho umekipata. Labda ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia Zuchu?
Yeah, mimi nitapambana ili nisimkatishe tamaa. Kwa sababu kanisapoti pakubwa afu nije nikate tamaa tena ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo nitafanya juu chini nisimwangushe dada yangu ya.
Na ndoto yako kubwa zaidi kwenye muziki huu wa Singeli ni nini labda?
Ukitaja Singeli Tanzania basi moja kwa moja inanihusisha mimi. Yeah.
Okay, moja kati ya wasanii wa Singeli Barobaro amezungumza na kusema kwamba ni miongoni wa wadogo ambaye alikuwa anaishi naye magetoni. Hii ni ya ukweli?
Katika mabraza ambao nimeishi nao ni Barobaro, namjua vizuri na ananijua vizuri. Yaani nimeishi naye, sio kwamba tena naongea kwa watu kwa kuwa mdogo, hapana. Barobaro mimi ni braza yangu, nimeishi naye kwenye raha na shida.
Okay, ya pia amesema kwamba yeye ndio alikuambia bana usisikilize maneno ya watu na mdogo wangu utakuja kutoboa siku moja. Maneno yake anasema uliyafanyia kazi na mpaka leo hii tunakuona hapa Dogo Paten. Ya kweli hayo?
Yeah, kuna mtu alitaka kunimanage hata kabla watu wanijue mimi Paten, nikamfuata brother nikamwambia kaka, huyo mtu fulani wewe unamjua vipi? Ni sahihi mimi kwangu kwenda pale? Unaona? Akaniambia usisikilize maneno ya mtu, kama unaona ni sahihi nenda. Ila kama unaona sio sahihi fanya mziki wako, ipo siku Mungu atasikia kilio chako.
Sawa, mimi swali langu la mwisho ni kwamba watu watakuwa na hofu sasa, umeshapata jina, ushaenda mjini, je, shule itaweza kuwa capable na wewe, shule na muziki utaweza kumanage?
Yeah. Kwa nini sasa nisome? Lazima nisome. Ndio mwaka wa mwisho kweli, tena sio mwaka, miezi imebaki. Lazima nimalize.
Ukifanikiwa kwenda advance ama chuo?
Yaani Allah akibless vyovyote vile. Yeah, mimi nitaendelea.
Okay. Watu wanategemea kwamba ukishapata jina kama hivi Dogo Paten sasa hivi kila mtu anakuzungumzia Tanzania. Wana expect kwamba pengine wadada au watoto wa kike wanaanza kukutafuta, kukucheki na vitu vingine, usumbufu unakuwa ni mwingi sana. Tayari umesha experience kitu kama hiki?
Hiyo ipo na sio ngeni kwa naona kama brother ambao washanitangulia. Yeah, lazima DM ichangamke au sio bwana? Kwa hiyo ni akili yako mwenyewe kama utawafuata au vipi.
Na mara nyingi wanakudm wanakuambia nini?
Ndio kama hivyo ulivyoniambia point yako. Yeah.
Yeah.
So neno la mwisho kabisa kwa watu ambao ndo wamekupokea sasa, mashabiki sasa hivi ndo wamekupokea, nini unaweza kuambia au nini unaweza kuahidi mashabiki ambao ndo wamekupokea sasa?
Yeah, cha kuahidi ni kazi nzuri tu. Miziki ipo mingi mizuri na nimeifanya, ipo studio, mingine haijatoka bado sijarekodi. Kwa hiyo ni wao kunipa sikio mimi. Kama amenipa sikio kwenye Afande, nadhani zipo nyingi nzuri zinakuja.
Sana ile ya mwisho, Diamond amekuona kwa sababu ya Zuchu, nini unaweza kusema, maybe are you ready kuwa signed WCB ama kuna chochote unaweza kumwambia Diamond kwa sababu nafahamu tayari atakuwa ashakuona kupitia kwa Zuchu?
Diamond ni boss. Licha ya kuwa boss ni Ni sijui nisemaje, ni international au sio bwana? Pengine nyewe mnaweza mkaona mimi nafaa kwenda pale, ila yeye akaona bado vigezo vyangu havijafikia kwenda pale. Kwa hiyo napambana, ikifikia wakati ananihitaji inshallah nitaenda.
Okay.
Lakini pia ile idea ya Afande ilishai kukutokea ama kuna mazingira ambayo labda yalishai kutokea kwenye maisha yako ukaamua kutunga nyimbo kama hiyo?
Mziki kwanza ni idea au sio bwana? Kama hajanikuta mimi kuna mtu ilimkuta au sio bwana? Kwa hiyo unafanya mziki kutokana na maisha halisia ya watu walivyoishi. Yeah.
Okay, Zuchu amekubless audio. Je, tutegemee kuwa na video?
Yeah, video ipo.
Ipo. Okay, Pateni kwa sasa hivi ana manager?
Inshallah. Hapana.
Ana manager.
Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini ambao wadau wa muziki, ambao watu wanapenda muziki, ambao wanataka kuwekeza kwa Pateni?
Ni maongezi tu, akija tutaongea, kama tutakubaliana inshallah tutafanya kazi.
Okay, shukran sana.
Asante sana kaka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.